Naam, mpenzi mtazamaji ambaye umeendelea kufuatilia na kuzipata baadhi ya dondoo kupitia magrupu mbalimbali na hususan ikihusiana na zoezi zima la kongamano ambalo limefanyika kutokea katika mtaa wa Kantalamba, lakini kongamano ambalo lilikwenda kwa jina la mabinti mwaka 2024 chini ya jimbo la Ziwa Tanganyika, kwa maana ya mikoa mitatu Rukwa, Katavi pamoja na Songwe, na zaidi yake inaweza ikawa hapo. Lakini siku ya leo kubwa ni kwamba kumefanyika ubatizo mkubwa ambao ni zaidi ya mabinti 20 kwa maana ya 25 wameweza kupata ubatizo. Na wako hapa watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakiendesha mikutano hii. Yuko hapa mchungaji ambaye atajitambulisha kwa jina lake na zoezi hili limekwenda vipi na wanamshuhudia Mungu kwa namna gani kupitia mikutano hii ya mabinti mwaka 2024. Mchungaji, karibu, jina lako na utuambie zoezi hili limekwendaje.
Asante sana. Ninaitwa Mchungaji Alkado Kahigiro, moja ya wakufunzi katika kambi lilokuwa likiendelea la wasichana. Hili kambi limekuwa ni la aina yake, kambi ambalo tumeshuhudia uwepo wa Bwana na kuonesha ushindi. Leo tumehitimisha kwa ubatizo wa watu 25.
Amen.
Nimewahi kufanya ubatizo katika maeneo mbalimbali, ila wa leo ulikuwa ni wa aina yake.
Amen.
Kiona vijana mabinti walivyo na shauku ya kumpokea Yesu Kristo katika maisha yao. Niwapongeze wachungaji ambao wameonyesha ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa.
Amen.
Jamani, Mungu awabariki sana. Mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake ambaye ameitisha mkutano huu, Bwana mbariki pia, pamoja na mkufunzi mkuu, Bwana ambariki sana.
Amen.
Amefanya kazi ya pekee sana. Asante sana.
Asante sana. Huyu akiwa ni mchungaji Alkado Kahigiro akiwa ameeleza yake kuhusiana na kongamano hili. Yuko mama pia ambaye amekuwa mbaraka kabisa katika kongamano hili. Atatuambia anaitwa nani na amehudumu kama nani na anatueleza nini kuhusiana na kongamano hili ama kambi hili la mabinti mwaka 2024. Karibu mama.
Amina. Jina langu naitwa Ana Kalambile Buhatwa, ninatoka kule ACT kanda ya Magomeni. Na ninamshukuru Mungu kwa kongamano hili la pekee sana. Nimebarikiwa na limekuwa la aina yake. Vijana wana uchu wa kutoa maisha yao kwa Yesu. Na moto ilikuwa kwamba nimeamua kuamini na kutii kweli yote. Mimi ni wa thamani. Wamethibitisha uthamani wao na kuanza upya kwa ubatizo wa maji mengi. Tumemwona Bwana, tunamshangilia Bwana, tuzidi kuwaombea.
Naam, hawa ni wachache tu kati ya wale ambao wameendelea kuhudumu kongamano hili, na tunaye pia mama ambaye atajitambulisha kwa uchache kati ya wale wengi. Basi karibu mama, pia ujitambulishe kama ambavyo wengine wamefanya.
Asante, namshukuru Mungu sana. Kwa majina naitwa Victoria Matias Mkwera, mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake na watoto katika jimbo hili la Lake Tanganyika. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano huu. Niwashukuru washiriki, viongozi wa makanisa, wachungaji wote. Mungu awabariki sana kwa kuwaleta mabinti katika mkutano huu.
Amen.
Tumeshuhudia mabinti wakiwa na shauku ya kutoa maisha yao kwa Yesu. Mabinti wameamua kwenda kufanya matengenezo katika maisha yao.
Amina.
Kwa hivyo wanaporudi majumbani, muwapokee, muwatazame kwamba wamemvaa Kristo, sio wale wa zamani.
Amen.
Wamekuwa kiumbe kipya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukimaliza kabisa na dada yetu hapa kando ambaye yeye amenidokeza kwamba ni kiongozi katika kanda. Kwa niaba ya mabinti wote ataweza kuzungumza ni kwa namna gani mikutano hii imefanyika. Baraka, kwanza kwa kujitambulisha, karibu na utueleze kwa uchache.
Asante. Kwa majina naitwa Lugano Abraham Kibona. Ni kiongozi wa idara ya huduma za wanawake kwa kanda ya Mlowo iliyoko katika mkoa wa Songwe. Kwa namna ya pekee sana napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufikisha katika siku hii ya leo. Tukiwa tunaanza kambi hili, tukutegemea kuwa tunaweza kusajili watoto 216 mpaka kufikia jana, ikiwa tulianza na watoto 104 na hatimaye kuweza kubatiza watoto hao. Katika watoto hao wakiwepo na watoto wadogo kuanzia miaka 11. Kiufupi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa muujiza huu wa kipekee.
Maranatha, Yesu anakuja. Basi panga kujihusisha ewe mwana Lake Tanganyika, na Bwana akubariki. Jina langu ni James Sikanyika, nyuma ya kamera ni Joseph Ngwale maarufu kama Jacaranda. Amani ya Bwana iwe nawe.
Amen.